بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، جزاك الله خير، محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 12 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu al-Usul al-Thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: والرب هو المعبود، والرب هو المعبود. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: يشير المؤلف رحمه الله تعالى إلى قول الله عز وجل: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Hakika Mola wenu mlezi ni Allah aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku 6, kisha akalingana juu ya arshi. Yughshi al-layla an-nahar, hufunika usiku kwa mchana. Yatlubuhu hathitha, ufuatao upesi upesi. Washamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin biamrihi, na jua na mwezi na nyota zinazotumika kwa amri yake. Ala lahu al-khalqu wal-amru, tanabahini na mfahamu kuwa kuumba na amri ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe wote. Qala wad-dalilu qawluhu ta'ala, au qala farabbu huwa al-ma'bud, ay huwa alladhi yastahiqu an yu'bad. Ar-rabb huwa al-ma'bud, bimaana huyu Mola mlezi ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Au huwa alladhi yu'badu liistihqaqihi lil'ibada, yeye ndiye anayeabudiwa kwa kuwa yeye ndiye anastahili ibada kupelekewa. Walaysa al-ma'na anna kulla man 'ubida fahuwa rabbun, wala haimaanishi kuwa kila kinachoabudiwa basi ni rabb, ni Mola mlezi, la. Falalihatu allati tu'badu min duni Allah واتخذها عبادها أربابا من دون الله ليست أربابا. Ile miungu ambayo huabudiwa pasi na Allah wakaichukulia wale wanaoiabudu kuwa ni miungu, ile si miungu. Warabbu huwa al-khaliqu al-maliku al-mudabbiru li jami'i al-umur, Mola mlezi ni yule aliyeumba, aliye na ufalme, anayepeleka mambo yote subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayesarifu mambo yote. Qala rahimahullah: والدليل قوله تعالى، والدليل أي الدليل على أن الرب هو المستحق للعبادة، دليل يكون Mola mlezi ndiye anayestahili kuabudiwa. قوله تعالى ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, sema: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Enyi watu, muabuduni Mola wenu mlezi ambaye amewaumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu Ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ ابن عثيمين: يا أيها الناس، النداء موجه لجميع الناس من بني آدم. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala wito wake auelekeza kwa watu wote katika wanadamu. Amarahum Allah azza wa jalla an ya'buduhu wahdahu la sharika lah. Amewaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wote wamwabudu yeye, wasimshirikishe na chochote. Fala taj'alu lahu andadan, wasimfanyie washirika. ويبين أنه إنما استحق العبادة لكونه هو الخالق وحده لا شريك له. Akabainisha kuwa yeye astahiki kuabudiwa kwa sababu yeye ndiye muumba peke yake, hakuna yeyote mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba peke yake. Ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Qawluhu alladhi khalaqakum, yule aliyekuumbeni nyinyi. Hadhihi sifatun kashifatun tuallilu ma sabaqa. Hii ni sifa kashifa, bimaana yaeleza hapa kwa nini Allah ametuamrisha sisi tumwabudu yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba. Kabainisha, ay u'buduhu li'annahu rabbakum alladhi khalaqakum, famin ajli kawnihi ar-rabb al-khaliq kana lizaman alaykum an ta'buduhu. Bimaana muabuduni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye Mola wenu mlezi aliyewaumba, na kwa kuwa yeye ndiye Mola wenu mlezi aliyewaumba, ikawa yawalazimu nyinyi kumwabudu yeye peke yake. Walihadha naqulu yalzamu kulla man aqarra bi rububiyyati llahi an ya'budahu wahdahu wa illa kana mutanaqidan. Na kwa sababu hiyo tusema yamlazimu kila anayekiri ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye muumba, yeye ndiye mfalme, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La, asipomwabudu Allah peke yake atakuwa amejigonga katika kuitakidi kwake kuwa Allah ndiye muumba. Kama yeye ndiye muumba wako peke yako, kwa nini basi upeleke ibada kwa mwingine? Qawluhu walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ay min ajli an tahsulu ala taqwa, mekumbeni ili mpate kufanya nini? Kupata uchamungu. Wattaqwa hiya ittikhadhu wiqayatin min adhabi Allah azza wa jalla biittiba'i awamirihi wajtinabi nawahihi. Na taqwa ni kuweka kizuizi baina yako wewe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaweka pazia kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Thumma qala jalla wa ala alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, Allah ambaye aliyewafanyia ardhi hii, ardhi mnaotembea juu yake kama tandiko. Ay ja'alaha firashan wa mihadan nastamti'u fiha min ghairi mashaqqatin wala ta'abin, akajalia hii ardhi ni kama tandiko, twastarehe juu yake na kupata manfaa juu yake bila ya tabu. Kama yanamu al-insana ala firashi, kama vile mtu ulala juu ya tandiko lake. Wasamaa binaa, na mbingu kama paa, mbingu akazifanya kama paa iliyoko juu yenu, sakafu, kama ni sakafu juu yenu. Wasamaa binaa ay fawqan, lianna albinaa yasiru fawqa as-samaa binaan li ahli al-ard. Mbingu hizi ni kama mfano wa sakafu ya watu wa ardhi, ni paa inaofunika ardhi. Na pamoja na kuwa watu waiona hii sakafu, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wa hiya saqfun mahfudh, sakafu iliyohifadhiwa, Allah ameihifadhi. Waja'alna as-samaa saqfan mahfudha wa hum an ayatiha mu'ridun. Kwa hizi mbingu akazifanya ni sakafu zilizohifadhiwa. Shetani wakitaka kwenda kusikiliza siri kule hutupiwa vimondo, bimaana uchomo kwa moto, zimehifadhiwa. Na pamoja na kuwa mbingu zaonekana hizi hapa juu, wako katika wanasayansi wenye akili kubwa wasema hakuna kitu huko juu, Wakati mwingine bwana, kuna elimu zingine za kufanya wewe uonekane una ujualo. Sasa hii kitu watu waona juu yao nini? Sema hakuna kitu. Hakuna kitu, sisi tuona hii hapa. Hii hakuna hii. Wako wanasema hivyo. Pamoja na kuwa ni vitu waviona na macho. Sasa ikiwa hiki kitu akiona kwa macho akataa, atakubali kile asichokiona huyo? Kama huyo utamkinaisha vipi kuna adhabu al-qabr? Utamkinaisha vipi mtu kama huyo kuna pepo na moto? Sababu ametanguliza akili yake anayoiona ni kubwa zaidi kuliko sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ikampelekea katika uozo kama huo, mpaka vitu ambavyo watu waona na macho hivi akwambia hakuna hii hapa bwana, hakuna anzun wala utara. Sasa watu kama hao wewe akili zao kidogo zimepiga shoti, chana nao. Wasamaa binaa wa anzala minas samai maa, na akateremsha maji kutoka mawinguni. Samaa hapa haikusudiwi zile mbingu za maji, hayatoki kule kwenye mbingu, hayatoki kwenye mawingu, lakini kila kilichokuwa juu chaitwa nini? Samaa. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ay anzala min al-ulu min as-sahabi ma'an tahura, ameteremsha kutoka juu, kutoka kwenye mawingu maji yaliyo safi kabisa. Kama qala ta'ala, lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun. Na maji ambayo yameitwa ni mubarak ni maji mawili, maji ya Zamzam na maji ya mvua. Ma'an mubaraka, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Qaf akaita mvua kwa ni ma mubaraka, faambatna bihi jannati wa habba alhasid. Na kadhalika ma'u Zamzam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ma'u Zamzam ma'un mubarakun, ni maji yaliyo na baraka. Sasa kuna baadhi ya watu utawasikia kuna visima kule Saudia, wasikia bi'r ghirs, ile bana ile maji yake yana baraka. Hakuna baraka yote bana, kisima kama kisima chochote kingine. Baraka iko kwenye maji mawili tu, ya mvua na maji ya Zamzam. Na wewe angalia ladha ya maji ya mvua tofauti kabisa. Maji ya mvua yakinyesha, katika sunna pia kuacha mvua ifanye nini, ikupate kwenye mwili wako. Mtume sallam alikuwa akitoka mvua akinyanyua nguo yake ili mvua ingie katika mwili wake, sababu ni maji yenye baraka. Kunwa maji ya mvua mazuri sana, ukiweza kuyachuja yale maji ya mvua kunwa safi, yashinda yale mineral water yote mnaonunua, tamu kabisa na yana baraka. Ogea nayo utasikia ubaridi wa raha kabisa, maji ya mvua. Sasa yale maji yana baraka, ambayo ndio kwa maji haya Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku waja wake subhanahu wa ta'ala. Wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, na kwa hayo maji akatoa matunda yawe riziki kwenu, matunda aina mbalimbali. Mwapita hivi sokoni pale, muona ndizi, muona matikiti yale, kipita muona maembe. Hii yote ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa wengi katika sisi wahatuli vitu vile mpaka tuwe wagonjwa. Kiwa mgonjwa muone tafuta mapapayo, tafuta maembe, nani ashakuwa mgonjwa. Ukimwona tafuta mapapayo na magonjwa, huyo ashakuwa mgonjwa. Papayo, machungwa, madanzi, sijui vitunguu, vitwaje, machungwa. Ukimwona chukua chukua hizo vitu, mtu anakuwa vipi bwana, salama huko. Lakini siku za siha yako ambavyo ni vitu vyenye afya hivi, Allah amekuletea riziki yako hii, jamaa habari navyo hawana hivi vitu. Takapige mapilao tunasima tu jaza matunda atumii. Hii neema Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea, na kuna afya kubwa sana ndani yake, watu wawacha. Unaweza kumwona mtu bwana akikaa na wewe kwenye chumba kimoja, utasikia raha usiku. Da, waweza kufikiria wafa. Mwisho abidi ufungue milango, madirisha, nini, ufungue kila kitu. Kajaza maharagwe na chapati huyo. Ragwe na chapati mpaka hapo ndani kutoka Nitrogen peroxide, si kitu gani kile? Shindwa hii gesi yaitwaje hii, haina jina. Alafu hata ile law of diffusion pia haifanyi kazi tena ile. Kama usoma physics, ile law of diffusion yani yabakia pale pale, haiondoki. Nini? Tumbo limechafuliwa na vyakula vya ajabu ajabu, akawacha neema nyingi Allah alizompa, kuna kufuata vitu vingine ambavyo vina madhara badala ya manfaa ndani yake. Wallahu almusta'an. Wewe fikiria mtu wewe mmoja, sisi tula vitu vya ajabu. Wewe mtu mmoja wala sambusa, sijui wala katlesi, wala viazi vya karai, vote sijui mtuko gani. Ukimaliza wala kababu, ukimaliza wala chapati na maharago juu na mbahazi, sijui na nini, si watengeza bomu wewe kikweli? Yani hapa tumboni watengeza kitu gani? Wajidhuru shekhe, wallahi sisi kweli sisi tufanye hivyo. Ramadhani waweza kuona mashallah kila aina ya chakula, agusa hiki agusa hiki agusa hiki, tumbo shalichafua. Mtihani tu. Alhamdulillah ala kulli hal. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada, basi msimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala washirika. Wa antum ta'lamun, ili hali mnaelewa. Ay la taj'alu lihadha alladhi khalaqakum wa khalaqa alladhina min qablikum wa ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala lakum minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum la taj'alu lahu andadan ta'budunaha kama ta'buduna Allah أو تحبونها كما تحبون الله فإن ذلك غير لائق بكم لا عقلا ولا شرعا. Bimaana msimjalie huyu aliyewaumba na kuwaumba waliokuwa kabla yenu na kuwajalia ardhi kuwa ni tandiko na mbingu kuwa sakafu, akawateremshieni kutoka juu maji, akawatolea matunda aina mbalimbali iwe riziki kwenu nyinyi. Msimfanyie washirika mnaoabudu kama mnavyomwabudu Allah, au mkawapenda kama mnavyompenda Allah, kwani hilo halilingani na nyinyi, si kwa akili wala sheria. Kwa akuumbe mwingine umpelekee ibada mwingine si kwa yeye. Wa antum ta'lamun, ay ta'lamuna annahu la nidda lahu, hali ya kuwa nyie mwajua kuwa hana mshirika na yeye. Wa annahu biyadihi alkhalqu warrizqu watadbir, na kuwa yeye ndiyo katika mikono yake amiliki kuumba, kutoa riziki, kusarifu mambo katika ulimwengu. Fala taj'alu lahu sharikan fil ibada, basi hivyo hivyo msimjalie yeye na mshirika katika ibada. Qala Ibn Kathir rahimahullah, الإمام الكثير رحمه الله تعالى سيما ابن كثير هو عماد الدين أبو الفداء، عماد الدين أبو الفداء إسماعيل بن عمر القرشي الدمشقي الحافظ المشهور صاحب التفسير والتاريخ. Ingawa mashuhuri sana na nini tafsir, lakini kwa kweli alikuwa muarrikh, na katika ushahidi ni kitabu chake gani? Albidaya wa Nihaya, kitabu kizuri sana katika tarikh. Kazungumza albidaya kuanzia kuumbwa kwa Adam au kabla ya kuumbwa kwa Adam, wa nihaya mpaka mwisho, malahim nadi atakayotokea kabla nini kiyama, mpaka siku ya kiyama. Kazungumza mambo mengi sana kaweka pale ndani. Min talamidhi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Kathir ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah rahmatan wasi'a. Ibn Taymiyyah kiumbe bwana, akikaa hivi chini yake kwa Ibn al-Qayyim, Ibn Kathir, yuko Dhahabi, hebu sikia Al-Hafidh al-Mizzi, wote maimamu hao wanafunzi Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, wote hao kullu haulai hasanat Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na wale kutajia ni kidogo, Ibn Abdul Had, hao wote wamekaa chini ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Jamaa amefanya kazi bwana. Kila kiumbe unachokitaja hapo kizito mno katika ilmu, na wote hawa Wako chini ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yeye ndiye aliyewasomesha ile ilmu aliyokuwa nayo. Sasa wewe ukimwangalia mfano Ibn Qayyim, huyo mwalimu wake atakuwaje? Ama Ibn Kathir, huyo mwalimu wake atakuwaje? Na wakimuona mwalimu wao kuwa na ilmu kubwa, mpaka Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala asema, lau kama mimi nitasimamishwa kwenye al-Kaaba pale niapishwe niambiwe nani a'lamu ahli al-ardh, la halaftu billahi annahu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hakuna mfano wake. Na wangapi katika wanaoviona wanasema lam yara mithlahu fi hayatihi, hajaona mtu mfano wake yeye katika uhai wake. Sheikh al-Islam Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu katika umri mfupi alioishi, miaka 62 63, sio umri mrefu. Kupima ile ilmu aliyokuwa nayo na ile miaka, hebu tuanze sisi kusoma tuone kama tutafika robo ya Ibn Taymiyyah. Wang'ang'ana wewe uko pale pale tu, yallah yallah. Allahu almusta'an. Rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. الإمام ابن كثير من تلاميذ شيخ الإسلام ابن تيمية توفي سنة 74 و700. وأليش عمري بعد شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، كفموك 774 رحمه الله تعالى. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Aliyeumba vitu vyote hivi yeye ndiye anastahili nini? Ndiye anastahili kuabudiwa pasi na yeyote mwingine. ثم قال الإمام المجدد رحمه الله: وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان إلى آخره. Hizi inshallah tutakuja kuzungumzia kuanzia kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.